Kutoka kwa Nu'man mtoto wa Bashir, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hawa, amesema tasaddaka alayya abi bi ba'dhi malihi. Sikiliza maneno haya, Nu'man ibn Bashir anamzungumzia baba yake mzazi, anasema alitoa sadaka kwangu mimi baba yangu mzazi kwa baadhi ya mali anayoimiliki ama mali aliyokuwa nayo. Faqalat ummi, mama yangu akasema, ambaye anaitwa nani? Amratu bintu Rawahata, la arda hatta tushhida Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia mume wake, siko radhi na wala siko sawa kwa hii sadaka kutoka kwenye mali yako ambayo umempa mtoto wako huyu, mpaka hii sadaka uloitoa kwa mtoto wako huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam akawe shahidi, akashuhudilie sadaka hii ambayo umempa mtoto wako huyu. Fantalaka abi ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akaenda baba yangu mpaka kwa Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, liyushhida ala sadaqati, ili akashuhudie sadaka ya mali ambayo niliyopewa na baba yangu. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, afaalta hadha biwaladika kullihim, je, umelifanya hili kwa watoto wako wote? Wewe umeamua kama baba kutoa sehemu ya mali yako ukampa mtoto wako mmoja. Je, hili jambo la kuitoa hii sadaka ukampa huyu mtoto, umefanya hivyo hivyo kwa watoto wako wengine? Bimaana umewapa kama ulichompa mtoto huyu? Qala la, akasema hapana, maana yake nimempa mtoto huyu peke yake. Qala, Mtume akasema, ittaqullaha wa'dilu, muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu na mufanye uadilifu na mufanye usawa fi auladikum, katika watoto wenu. Farajaa abi, akaregea baba yangu. Faradda tilka sadaqata, akaamua kuichukua ile sadaka ambayo alikuwa amenipa mimi. Unaona Sheikh, na haya ni baadhi ya mambo ambayo leo wazazi katika uhai wao wanayafanya kwa baadhi ya watoto wao. Baba Mwenyezi Mungu amemjalia mali au sehemu ya mali, akaamua kiasi cha mali fulani kabla ya kufa yule mzee kumpa mtoto wake mmoja, hali ya kuwa watoto wake wengine hakufanya kama alivyofanya kwa yule mtoto. Haya ni makosa, kwa sababu huu sio urathi, kwa sababu urithi, mtoto hafai kurithi baba yake akiwa bado yuko hai. Hata baba kwa mfano akasema, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenijalia watoto 10. Sasa katika hawa watoto 10 wacha niwagaie urathi wao kabla mimi sijaondoka duniani. Baba akaanza kugawa mirathi ile hali ya kuwa mazala hayyan, fahadha la yajuz, hii haifai kabisa. Lakini lao kama mzazi ameamua kutoa kama sadaka kwa watoto wake sehemu ya mali yake, yule akampa nyumba, basi yule ukimpa nyumba na huyu pia mpe nyumba ambayo yafanana na kama uliyompa yule wa awali. Sio huyu umempa nyumba ya rumu 10, huyu enda kumpa nyumba ya rumu 5. Kama umeamua kutoa sadaka kwa watoto wako, toa sadaka ambayo iko sawa sawa baina ya watoto wale. Na ndiyo hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anakataa kuwa shahidi, anakataa kukubali alichokifanya huyu bwana kwa mtoto wake. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari.
Kwa nambari 2587. Muslim kaipokea kwa nambari 1623. Wa fi lafdhin, na katika tamko jengine katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia huyu bwana, fala tushhidni idhan fa inni la ashhadu ala jawrin, basi usinifanye mimi kuwa shahidi katika hiki ulichokitoa sadaka kwa mtoto mmoja kwenye mali yako, kwa sababu mimi siwezi kuwa shahidi kwa mtu ambaye mwenye kufanya dhulma. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1243.